Naam, picha hiyo ambayo unaiona hapo ya CC camera inatuonyesha moja kwa moja kutoka kwenye night club ya Mtanzania ambaye amekuwa akiishi nchini South Africa katika mji wa Durban Natal tangu miaka ya 80. Kwa majina anatambuliwa kama Joe au Joseph. Huyu inasemekana ni mwenyeji wa asili kutoka Mbeya ambaye yuko nchini South Africa kwa kipindi kirefu. Katika kutafuta maisha amekuwa akijihusisha na biashara ya night club ambayo amekuwa akiendesha maisha yake hapo. Siku ya Ijumaa kama taarifa zilizotufikia ni kwamba alivamiwa na watu, kundi la majambazi ambao walikuwa na silaha kali na baada ya kuvamia alijitahidi kama inavyoonekana katika kamera baada ya kupata mshtuko, lakini alijitahidi kujitetea, lakini hatima yake ni kwamba kama inavyoonekana hapo waliweza kuingia ndani na kufanya yale ambayo walidhamiria kuyafanya. Inasemekana ni kwamba huyu bwana Joseph au Joe alijaribu au kama kawaida ya binadamu kujitetea na kuhakikisha yuko salama, lakini kwa bahati mbaya inasemekana mwisho wake majambazi hawa walifanikiwa kumpiga risasi ambayo ilitoa uhai wake. Joe ni Mtanzania ambaye alikuwa anaishi hapo Durban Natal, na kwa kweli taarifa hii ni ya huzuni na ya kusikitisha sana. Ni mategemeo yetu ni kwamba Watanzania wataungana katika hili na kuweza kumstiri ndugu yetu ambaye umemkuta mauti katika mazingira ya kusikitisha kwa kweli, kwa sababu mtu alikuwa katika harakati za kufungua night club yake ambayo ndio huendesha maisha yake. Tukikuletea taarifa hizi sisi ni Wabongo Ughaibuni Media kutoka Naples nchini Italy, ambao tunakava habari zote za diaspora. Hadi wakati mwingine, ni mimi G Family. Poleni na asanteni sana. Na kwa niaba ya Wabongo Ughaibuni tunapenda kutoa pole kwa Watanzania wote nchini South Africa na kuwatakia kila la heri katika kuhangaika na kutafuta maisha, lakini nayo pia kuchukua tahadhari kadri inavyowezekana katika nchi hiyo ambayo tunaona matukio ni mengi ambayo ni ya kusikitisha. Asanteni sana.